Ili tumalize, turegister, government itoe pesa iingie kwa mshahara, tuwe tunakula tukifanya kazi. Hatutaki mambo ya kudaiana, kwa sababu kudai government imekuwa ni matanga.
We shall never be divided. We shall never be divided. We shall never be divided. For the union makes us strong. Again. Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong.
Sisi kama wafanyikazi wa chuo hiki cha Egerton tumeamua kutoka nje, na leo ni siku ya sita takriban tuanze ngoma hii ya mgomo kuanzia last week Jumatano. Tunasema government ime respond in a very weak way, kwa sababu maagano yetu yalikuwa yanakuja takriban bilioni 10, lakini wametupatia bilioni 2.573 peke yake. Iliyobaki kule nyuma 7.9 billion, ambayo ndio ng'ombe ambayo imetufanya sisi bado tuwe tu katika mgomo. Tunasema sisi alichotupea government ni kidogo sana, hakiwezi kutufanya sisi turudi katika madarasa. Tunaweza kusema kwa hakika kweli pesa hizo tumeshika, lakini hazijaonyesha tofauti yoyote katika mifuko yetu, wala hata kwa majumba yetu haionyeshi tofauti yoyote, kwa sababu pesa ni finyu sana, ni kidogo kulingana na ile ambayo tulikuwa tumeagana na government. Serikali hii tuliagana nao CBA ya 2017-2021, na hiyo ndio inabeba bilioni 7.9 za fedha ya Kenya. Government haijatoa ahadi yoyote tangu hapo, imetupa hizo pesa tu bilioni 2 na ikanyamaza. Mpaka sasa sisi hatujui tutafanya nini. Maagano yetu mambo tuliandika katika strike notice yetu ni mambo matatu. La kwanza ilikuwa CBA ya 2017 2025, 21 ambayo inakari 7.9 billion. Ya pili ilikuwa CBA ya 2021 2025 ambayo ni 2.75, 7 2.73 billion. Hiyo peke yake ndio ilitupatia. Ya tatu ilikuwa mchakato wa kuanza mazungumzo ya CBA ambayo inafuatilizia 2025 2029. Kwa sababu wafanyikazi hawa wamezoea kudanganywa na government hii. Imesema sasa hatutaki mambo ya kuaccumulate arrears. Tunataka tufanye mazungumzo mapema ya hii CBA ambayo inafuata 2021, 25 29 ili tumalize, turegister, government itoe pesa iingie kwa mshahara, tuwe tunakula tukifanya kazi. Hatutaki mambo ya kudaiana, kwa sababu kudai government imekuwa ni matanga. Nasikia wakati tunafanya kazi wanafurahia, wakati wa kutulipa ni kama tunaomba pesa yetu. Tumesema hatutafanya hivyo, haitawezekeka tena. Wafanyikazi wamesema sisi hatutarudi katika makazi yetu, na tunasikitika kwa ajili ya wanafunzi wetu ambao baadhi yao ni watoto wetu pia sisi, ya kwamba wamelipa fees, wamelipa karo, wameanza semester tu mwezi mmoja. Hakuna kitu serikali inaweza bilioni 2.3 peke yake. Mimi nakwambia serikali ina uwezo wa kulipa hii pesa yote bilioni 10 leo. Kama mtu anaweza kusema anaweza jenga kanisa moja bilioni 3, hii yetu ni mara mbili ya hiyo tu peke yake. Tupe mara mbili ya hiyo, wewe jenga kanisa, tupe bilioni 7 zetu tuendelee kufanya kazi.
Okay, my name is Benjamin Ruto. I'm the chairman, Egerton University, KUSU. And here we have congregated here to demand for our CBA. We had three items, three components that made us to go on strike. One is 2017-2021 CBA arrears, which is 7.9 billion shillings. Number two, 2021-2025 CBA arrears of 2.7 billion, which has already been paid by government. But that amount is too little that it cannot take our staff back to work. Three, jump-starting negotiations for 2025-2029 CBA. That one has not started. So we don't want a case whereby we work and we have debts with government. So what we are demanding is let government honor the two. That is 7.9 billion CBA Arrears and jumpstart negotiations for 2025-2029 CBA. That is what will make us to take our students back to class. Without that, hii ngoma itaendelea. We will continue fighting, we will escalate, we will increase. If they pay us in one day, we'll go back to class the following day. If they want to pay us in one week, we'll go back to class in one week. In 3 months, we'll go back after 3 months. In one year, we'll go back after one year. So it is up to the government to decide whether they want students to be taught na maisha iendelee in these universities as usual.
Kutoa ahadi ni maneno ingine, kwa sababu hii ni court judgment. Judgment ya kotini ilisema watupatie pesa 2017 2021. Saa hizi wanatuambia maneno ya kotini. Hao mbona wasihonor hiyo court? Wahonor hiyo court ndio hata sisi turudi. Mtu anakuwa na deni yako karibu miaka 10. Ashwali hata inflation. Pesa ya siku hiyo na pesa ya saa hii haitoshani. Ama aje members? Haitoshani. So watupatie pesa yetu turudi. Asante sana.